Wanachama maelfu ambao leo tulikuwa tuwapatie kadi, lazima taratibu zao za kuwapatia kadi ziendelee, na tuweke utaratibu, na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam uko hapa. Wanachama mrudi kwenye matawi yenu, viongozi wafanye utaratibu na ratiba ya kupita, hata kama itawachukua wiki nzima, kupita kwenye matawi yote na kutoa kadi na kuandikisha orodha kwenye matawi, tuweze kuwa na orodha ya wanachama wetu inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo naomba viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na nyinyi, baada ya kikao hiki na baada ya maelekezo kutoka secretariat, muweze kukutana kuweka huo utaratibu wa kupita kila jimbo, kuhakikisha kila tawi linaenda kuandikisha wanachama. Tusipoteze muda, kazi hii ianze mara moja kuanzia kesho, tafadhali sana. Maelezo ya namna gani tunakwenda na nasaha Maalim Seif ameshatoa. Sina sababu ya kuongeza lolote, kwa sababu ni maelezo ambayo yanajitosheleza. Na msisahau mfano ambao ameutoa wa mtu atakayewekwa ndani na paka akafunga milango na madirisha, matokeo yake anayajua huyo mtu. Hili mkae nalo. Kama kutakuwa na maelekezo ya ziada ya kuwapatia, tutawapatia. Kwa hiyo ichukueni hotuba ya Maalim Seif, ndio hotuba ambayo mimi pia ningeisema hivyo hivyo, lakini msisahau mfano ambao ameutoa, na wala msibabaike na hawa polisi. Hawa wanatumwa tu. Mmewahi kusikia nchi yoyote ile ikitokea mapinduzi kuna polisi wanahusika? Mmewahi kusikia inspector jenerali wa polisi nchi yoyote ile kwamba yeye ameshika nchi? Mmewahi kusikia? Hawa ni watu wa kutumwa, watu achane nao, wala msibabaike nao. Muhimu tusiingie kwenye mtego wao wa kuonekana sisi ni watu wa fujo. Kwa busara iliyotumika leo tumeukwepa mtego wao. Hilo ndio jambo la msingi kuliko yote, kwa sababu wanatafuta kila sababu kukifuta hiki chama, wanaokoteza kila sababu. Wamezuia mkutano wa leo makusudi, wakiamini sisi viongozi tutalazimisha wanachama waufanye mkutano kwa lazima na wagombane na polisi, vurugu zitokee, wakifute chama kwa sababu ya kuonekana sisi ni chama cha fujo. Tusiwape hiyo sababu. Tusiwape hiyo sababu. Kwa hilo ndio jambo la msingi. Na wanachama, viongozi mlioko hapa, rudini kwenye matawi. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ukae na timu yako, muandae utaratibu wa ziara. Mimi nakwenda kukutana pamoja na naibu kiongozi, nakwenda kukutana na secretariat kwa ajili ya maelekezo ya namna gani tunakwenda mbele. Hatupaswi hata kidogo kukata tamaa wala kuvunjwa moyo na juhudi zinazofanywa na dola. Mimi naamini tunakomazwa. Mimi naamini tutashinda tu. Na mimi naamini maneno ambayo Maalim Seif amesema, hakuna duniani sehemu ambayo dola ikawashinda wananchi wakiamua. Hakuna. Kwa nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awajalie na watakie kila laheri. Sisi tunaendelea na kazi na tutaendelea na ratiba zingine za kichama kama ilivyo kawaida. Asante sana Maalim Seif.
Asante. Ratiba yetu inaishia hapo. Pisha viongozi.
Hii tutapeleka kwa msajili.